Mpenzi wangu ni bebe, mimi nakutaka twende, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu usintende. Nimekosa nini mimi, mbona unanitesa? You my baby. Kula lazima, kuoga hiari, kula lazima, kuoga hiari. Kwanza leo kanipigia simu. Anaambia usiongee chochote, usiseme chochote, lakini si vyema kama wewe umekuwa ni mwongeaji wa matukio ya wenzio alafu ya kwako asizungumziwe pia. Sababu hata yeye kipindi mimi nimetoka kwa Harmonize nilikuwa hata bado sijatoka, yani bado natafakari kile kilichotokea kati yangu mimi na Harmonize, lakini alikuwa mtu wa kwanza kunishambulia. Sherehe. Sasa usipende kushambulia watu na kuharibu maisha ya wenzio, na kati maisha yako wewe mwenyewe yapo kwenye kitanzi. Kwa hiyo leo kadhalilika, na hii ajifunze. Hii imekuwa fundisho kwake pia ajifunze, kwa sababu maisha haya si maisha mazuri. Tamaa tuziepuke sana. Kuna kitu kibaya kama tamaa. Una mke wako mzuri, unaishi vizuri, una maisha yako mazuri ambao unawaonyesha Watanzania kila siku. Sasa tamaa ya nini? Hadi unaingia kwenye matatizo kama haya, kwa sababu mara ya kwanza ashapata kesi na Menina, lakini swala lile likaja likakaa kimya. Sahila wanafunzi wamemnyoa mwenzao nywele, wamemkatakata nywele, wamempiga, wamemdhalilisha na nini, alafu yote ni kwa sababu yako wewe, alafu wanakutaja na nini. Si vyema. Hebu tujaribu kutunza brandi zetu na tutunze heshima. Na nashangaa sana kuona mtu kama yeye aliamua kufanya hivyo na kati ana maisha yake na mambo yake. Kwa hiyo mimi kwangu ni msitu, chunga sana brandi yako, alafu punguza tamaa. Tamaa sio kitu kizuri. Unajua si yeye, watu wengi wanaotoka ule ukanda na hisi anataka kuwadhalilisha, kwa sababu wengi ni wapambanaji, lakini yeye amekuwa kama ni mtu ambaye yani ana tamaa tamaa, yeye na mwenzie. Yes. Wamekuwa ni watu wa tamaa sana, alafu hawataki wenzao wengine wapate. Yani amini wao wanataka wapate wao wawili tu. Yani Mwijaku na Baba Levo, hawataki mtu mwingine apate. Hiyo roho sio nzuri, roho hiyo haijengi, haisaidii na ina mwisho wake. Nawaambia kabisa roho ya hivyo ina mwisho wake. Angalia leo sasa, mmoja mmoja anaanza kudhalilika. Hii ni kujidhalilisha. Kwa hiyo leo hakuna cha hara wala hara. Leo ni holo. Leo imekula kwake holo, Mwijaku holo, Fumanizi holo, umeumbuka holo.
Tukiachana na hizo stori za Mwijaku pamoja na Fumanizi, bado naendelea na stori za wasanii mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi, na tukija tena kwa ndugu yetu Mzungu ambaye pia baada ya stori yake kutrendi hapo, Mwijaku ama DC wa Instagram ndio alikuwa wa kwanza kumshambulia Mzungu na kusema maneno ambayo yalikuwa yakionekana sometimes naweza nikasema kwamba sio maneno mazuri ama ni sijajua kwake alikuwa anachukuliaje. Wewe suala kama hili ambapo linavyotokea ni kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba kuna maisha yanatakiwa yaende hivi. Suala kama hilo la Mwijaku kuizungumzia hiyo issue ama trending story, wewe kwako limekaaje?
Kwanza amtake radhi. Amtake radhi Bwana Manara, sababu Manara anaitwa Manara, Haji Manara. Haitwi Mzungu. Amtake radhi yeye aliyesema hilo jina. Si vyema kumtungia mtu jina ambao si la kwake. Jina lake anaitwa Haji Manara. Kwa hiyo tumpe heshima yake. Na pia mimi naambia tu kila siku, unaposhadadia mapenzi ya watu kuharibika, penzi lako wewe likoje? Mahusiano yako wewe yakoje? Unajua watu hawajui, kuna watu wanaonyesha mapenzi ya kujirekodi kupitia Instagram kuwadanganya watu, lakini ndani kuna moto unawaka mkubwa sana. Yaani ukiona watu wanaonyesheni nyinyi huku peace, ujue ndani kuna fukuto la kufa mtu. Yaani asije akawadanganya mtu eti kuna mapenzi ya watu wameridhiana vizuri ndani wana enjoy sijui nini na nini. Wanao enjoy hawaposti brother. Wanao enjoy mapenzi yao hawaposti. Wasio enjoy ndo wanaposti kwa sababu ya kulinda yani wanataka wajue, je, nje washajua ndani kuna mtafaruku gani? Ushaelewa, sababu wanahisi kuna mtu lazima atacomment atafanya nini. Lakini usiishi kutangazia watu ubaya. Haji hajaanza mahusiano ya kwanza na Zailisa. Alimuoa akawa mke wake, amemtoa kwa Dulla Makabila, imeshindikana, wameachana, ni swala la kawaida.
Kwa hiyo Haji sasa hivi anajiandaa ataoa, na yeye Zailisa ataolewa. Sijajua sasa ndoa ya Zailisa hii ni ya ngapi, sababu naye ana ndoa nyingi, na Haji Manara naye sijui ni ndoa ngapi, na yeye ana ndoa nyingi. Kwa hiyo tujifunze tu kwamba unapotazama la mwenzio liangalie na la kwako linaendaje. Mimi langu linishinda, nikakaa pembeni. Kwa sipendi kuzungumzia ya watu sana, kwa sababu naamini umeona leo anaumbuka na yeye pia. Kwa hiyo umemsema Haji vibaya, Haji akakwambia ipo siku na ya kwako yatakuja kujitokeza, kwa sababu ipo hivi. Mwijaku anapenda kuzungumza vitu vya watu sana, lakini ana maovu mengi sana, watu wamekaa nao kimya. Sisi tunaishi kwa upendo, kwa amani, lakini mpe furaha na mwenzio awe na amani. Usipende kumwataki mtu na kumchonganisha na familia yake. Mfano juzi wameachana tu, kaanza kushangilia, akatoa story, kaongea kila kitu, ndio nini? Hasa leo zamu yake na yeye. Na hili mke wake akikaa kimya, tutajua ndio tabia zao wote sasa. Kuna muda yani watu sasa tunaangalia, okay, litokea la kwanza sasa umemsamehe sababu ilikuwa ni issue, ni kesi ambayo ipo mahakamani. Limekuja sasa na hili, tuone pia utafanya nini. Sio lengo muachane. Lengo ni kumfundisha mwanaume ajifunze nawe na adabu na wewe. Kwa kama adabu haitakuwepo, sisi tutakachokifanya sasa ni kumuonyesha maovu ya mumewe, sababu tunayo mengi na tunajua tumekaushaga tu. Yeye anatuattack sisi, anatushambulia sana, lakini sio tunamwacha sababu tunaona ndoa changa ile bana. Tukilitibua sasa hivi wale kila mtu lile gorofa lile litapasuliwa katikati, kwa sababu lile gorofa ni dogo. Likipasuliwa katikati hata chumba hapati. Sasa ya nini ndugu yangu, tunawaacha. Kwa tuliwaacha waendelee na furaha yao ya kudanganya watu, lakini ndani hakuna furaha, ni fukuto, ni balaa liko pale. Kwa hiyo tu niseme kwamba Haji tumwache kama Haji, ataoa mwanamke mwingine. Respect kwa Haji sababu ni mwanaume na ni kidume. Kwa hiyo nitoe pole tu kwa wale ambao wanashambulia watu pasipo kujua, haitawasaidia kitu chochote, lakini mimi ni msifu Haji kwa kile alichokifanya. Na sasa ni zamu ya Mwijaku naye apambane na familia yake, mkewe na watoto. Anapenda kushadadia paka watoto wa watu. Mimi aliwahi kuyataki paka familia yangu, lakini nilimwambia una attack familia za wenzio, wewe hapo hujui. Una mwanamke ndani ya mwanamke, sisi wengine tuko nje tunayajua. Na ya kwako pia maovu tunayajua, lakini tumekaa kimya. Wewe unatutukana sisi, haisaidii kitu chochote. Haya, mimi ulinitukana nimekaa kimya. Haya, mimi niko zangu huku Mwanza, niko zangu Rusumo, naenda zangu Rwanda, nafanya mashughuli zangu narudi. Utabakia kuwa chawa kwenye maisha yako kwa sababu wewe sio msanii, sio mwimbaji. Ndio maana unashambulia watu kwa ushabiki wa watu wachache. Nikupe pole tu kwa upambana na hali yako. Sisi tupo tunatembea, hakuna tena cha hara. Ni holo.
Bana sawa. H Baba, katika listi yote ya wasanii wa Tanzania ama niseme wasanii wa Bongo Flava, ni msanii yupi ambaye wewe unaweza ukasema kwamba mmeivana, ambaye hata kama ni sasa hivi utapiga simu moja na shida ya milioni atakutumia?
Yani mimi bana niseme tu rafiki zangu wote wananitumiaga hela nikiwa na shida. Hata juzi kwenye msiba wa mke wangu ambaye ni bibi yangu, nilitumiwa pesa na Diamond, nilitumiwa pesa na Alikiba, nilitumiwa pesa na Harmonize. Wote walinitumia hela.
Okay.
Na baadhi ya wasanii wengine ambao tu ni wasanii ambao hawataki kelele kelele sana, wapo na wenyewe. Kwa hiyo wale mimi huwa ni simu moja tu. Kwanza sio simu, tatizo linapotokea wao wanapata taarifa. Kwa hiyo walinicheki. Nashukuru sana, big up kwa Don Fumbwe, alinifikishia mzigo, respect sana. Diamond Platnumz ulitisha sana, nilipata mzigo wako kutoka kwa Don Fumbwe, shukran sana. Na big up kwa Harmonize, mzigo wako nilipata kupitia Chopa Mchopa alinitumia mzigo, nashukuru sana. Big up kwa Alikiba, nilipata mzigo wako kutoka kwa Idari. Kwa hiyo ni kwamba wote nawashukuru kabisa kwa sababu tupo pamoja na mpo na mimi bega kwa bega kama mimi nilivyo bega kwa bega na nyinyi. Matatizo yapo, kupishana kupo, lakini maisha yanatakiwa yaendelee.
Okay, juzi kuna harusi imefanyika ya Jux pamoja na mke wake Priscilla. Kama sikosei, katika picha pamoja na video sijabahatika kuona pale kwamba issue ikoje hapo.
Alininyima mwaliko bana. Mdogo wangu Jux kaninyima mwaliko, akanipa mwaliko mwingine. Amenipa mwaliko mwingine, lakini huo mwaliko wa kule nimeukosa. Kwa hiyo hapa nasikitika sana kwa nini mimi nilikosa Lagos, sababu kule wangekoma. Kwanza angejua mimi ni nani. Na ingekuwa ni mara yangu ya pili kwenda Lagos. Kwa hiyo kwa mara kwanza nilienda nikiwa na wimbo wa Poteza Poteza, nilienda Lagos zamani tena sana.
Tena sana hapo ndio tulikuwa tunamzungumzia Two Face ndio anafanya vizuri. Kwa hiyo nizungumze tu ni kwamba Jux kafanya kitu kikubwa, kafanya jambo kubwa sana, katuheshimisha Watanzania, katupa heshima, ni jambo la kumheshimu pia. Na nimpe pongezi mkewe aitwa Priscilla.
Priscilla, yes.
Nimpe pongezi pia familia yao, Mungu awajalie idumu na wakae katika misingi bora ya ndoa. Hakuna kitu kizuri kama kubariki. Mimi nimebariki tayari pia. Hata yale alichokifanya, hata wao walioenda kule wametuwakilisha sisi. Taifa zima lisingeweza kwenda Nigeria. Washikaji msinicheke mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu, dada zangu msinicheke mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu, tukiwa chumbani baba baba, tukiwa nyumbani baba baba, tukiwa nyumbani baba baba, tukiwa nyumbani. Poteza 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 poteza, oya tikisika tikisika, poteza, oya tikisika tikisika, mpenzi wangu ni bebe, mimi nakutaka twende, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu usintende. Nimekosa nini mimi, mbona unanitesa? You my baby. Kula lazima, kuoga hiari, kula lazima, kuoga hiari. Twende wote, shika break. Shika break. Shika break. Shika break. Fanya kama una Tereza we, Tereza we, Tereza we. Fanya kama una tambawe, tambawe, tambawe. Jitanue kama pweza we, kama pweza we, kama pweza we. Hao ndo mambo ya H Baba.
Bwana, mpaka hapa hatuna la ziada kutoka Dar es Salaam Tanzanite TV. Kwenye exclusive interview nilikuwa na H Baba ama Mr Mwanza, mtoto wa Mwanza Mwanza, anakuambia shika break, fanya kama.
Unatereza we, tereza we, tereza we.